Nakushukuru ndugu mwanahabari kwa kunitembelea tena kutaka maoni yangu kuhusu kinachosemekana uchaguzi wa serikali za mitaa tuliokuwa nao mwishoni mwa mwezi uliopita. Kuhusu jambo hili, mimi nianze kwa kusema naililia nchi yangu Tanzania. Nasema haya kutokana na nilichokiona kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Naona tunu za taifa zinabomolewa. Kati ya tunu za taifa letu ni utu, amani na utulivu, haki, umoja, uhuru, uzalendo, uadilifu, uwajibikaji na kadhalika. Tunu hizi muhimu za nchi yetu naona zimenajisiwa, hazithaminiwi tena. Badala ya kuzisimamia tunu hizi na kuzienzi, nchi yetu imetekwa na kuelemewa na mambo ambayo hayakutegemewa. Nchi yetu imefunikwa na kutawaliwa na wasiojulikana, wanaoteka, kutesa, kuua na kupoteza watu wasiokuwa na hatia. Nchi yetu sasa hivi ina uhasama wa waziwazi unaoonekana miongoni mwa Watanzania kwa misingi ya itikadi za kisiasa. Sasa hivi uzalendo hupimwa kwa misingi ya uchawa. Nikija kwenye uchaguzi ambao mimi siamini kama kweli ulikuwa ni uchaguzi kwa maana halisi ya uchaguzi, ulivurugwa kwa makusudi kuanzia hatua za awali kabisa. Tangu kutungwa kwa sheria na kanuni za uchaguzi, watu walilalamikia lakini hawakusikilizwa. Wakati wa hatua ya uandikishaji, kuna mambo ya ajabu yalitokea. Watoto wadogo ambao hawakuwa na sifa ya kushiriki katika uchaguzi waliandikishwa, na mahali pengine tulisikia watu waliokufa marehemu nao waliandikishwa kama wapiga kura. Hatua nyingine ilikuwa ni kuengua baadhi ya wagombea bila sababu za misingi. Lakini hata wakati wa zoezi la uchaguzi tulisikia kulikuwa na kura za wizi au kura bandia zilizotengenezwa nje ya vituo vya kupigia kura. Lakini pia zaidi ya hayo tulisikia mauaji ya baadhi ya wagombea na watu wengine waliokuwa washiriki katika zoezi la uchaguzi. Tulisikia mauaji huko Singida, Tunduma na mahali pengine, mauaji yaliyohusishwa na uchaguzi huo. Watu walinyimwa haki ya kuchagua watu waliowataka wawe viongozi wao, na wengine walinyimwa haki ya kuchaguliwa kuwa viongozi kwa sababu ya taratibu jinsi zilivyowekwa, ambazo kama nilivyosema awali zilibomoa misingi ya utawala bora, lakini na misingi ya tunu za taifa letu. Vitendo hivi vyote kwa maoni yangu vinahatarisha usalama na ustawi wa nchi yetu. Vitendo hivi vinaliaibisha taifa mbele ya mataifa. Vinashusha hadhi Na heshima ya nchi yetu Tanzania. Jambo la kusikitisha sana ni pale wakati haya yanapotokea, wale tuliowategemea wangekemea vitendo hivi wamenyamaza kimya, na kunyamaza kwao ni ishara kwamba ndivyo walivyotaka iwe. Maana yake walipanga iwe hivyo, na ndiyo maana kuna hata kujisifu baada ya uchaguzi kwamba umefanyika vizuri, kwa sababu wamepata kile walichokuwa wanakitaka. Kwa hiyo kwangu mimi, huu uchaguzi wa serikali za mitaa haukuwa uchaguzi huru, haukuwa uchaguzi wa haki. Kama wengine wanavyosema, haukuwa uchaguzi bali uchafuzi. Kwa watawala kunyamazia vitendo hivi viovu ni ishara kwamba hawaitakii mema nchi yetu. Watawala wakumbuke, niwakumbushe kwa maneno ya Biblia yanayosema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Maneno haya yanatoka kwenye Biblia, kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 2. Ili wananchi wawe na furaha, wanapaswa kusikilizwa na maoni yao kuzingatiwa. Wanapaswa kupewa haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, sio kulazimishwa kuchaguliwa viongozi ambao hawawataki. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo watawala wajitafakari, waiepushe nchi isiingie katika hali ya hatari zaidi. Mimi ninajiuliza, hivi hawa wanaodai kuchaguliwa katika mazingira haya ya uchaguzi uliopita, uliovurugwa, uliojaa wizi na hujuma nyingi, wanajisikiaje? Watajisikia kweli kwamba ni viongozi wa watu wa maeneo yao, wakati wanajua kabisa kwamba sio watu wa maeneo yao waliowachagua? Je, watapata ushirikiano kweli kwa wananchi wa maeneo hayo ambao haki zao zilipuuzwa na ambao hawakuwachagua? Kweli watawapa ushirikiano katika shughuli za maendeleo katika maeneo hayo? Nina wasiwasi. Na ndio maana nasema viongozi wetu wajitafakari, wasiipeleke nchi mahali kubaya. Na kutokana na mazingira haya ya jinsi uchaguzi ulivyofanyika, ninashawishika kupaza sauti ya unabii. Unabii wangu ni ole Dodoma, kunakotengenezwa sheria mbovu za uchaguzi. Ole kwao wote walioshiriki katika njama za kuvuruga uchaguzi. Ole kwao wote walioandaa sheria na kanuni mbovu za uchaguzi. Ole kwao walioshiriki kuiba au kufanikisha wizi wa kura katika uchaguzi huu. Ole kwa wote walioshiriki kumwaga damu ya wengine ili wao wenyewe au washirika wao wapate ushindi batili katika uchaguzi huo. Ole kwao. Kabla mambo hayajawaharibikia, wito wangu kwao, kwa wote walioshiriki kuharibu uchaguzi kwa namna yoyote, Tubuni ili ghadhabu ya Mungu isiwafikie. Tubuni, vinginevyo mtajibu mbele za Mungu kwa haya mliyoyafanya, kwa matendo yenu haya maovu. Ipo siku mtakuja kujibu kwa Mungu aliye hai. Kama kweli mna chembe ya imani ya kwamba Mungu yupo anaishi, ninawasihi tubuni dhambi hii. Kwa jihadharini, msije mkaingiza familia zenu katika adhabu isiyowahusu. Tubuni.